Chama hicho cha Jubilee Jeremiah Kioni ameashiria wasiwasi wake kuhusu hazina ya kitaifa ya ustawishaji wa maeneo bunge NG-CDF, hasa mjadala unaoendelea kuhusu kuhalalishwa kwa hazina hiyo licha ya mahakama kuamua hapo awali kuwa hazina hiyo ni kinyume cha katiba. Kioni aliyesema haya alipovihutubia vyombo vya habari katika ofisi za chama hicho jijini Nairobi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Baraka James.
Huku mjadala kuhusu kuhalalishwa kwa hazina ya kitaifa ya ustawishaji wa maeneo bunge NG-CDF ukizidi kuenea, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameashiria wasiwasi mkubwa kuhusu suala hilo licha ya mahakama kuamua hapo awali kuwa hazina hiyo ni kinyume cha katiba. Akihutubia wanahabari katika ofisi za chama cha Jubilee katika kaunti ya Nairobi, Kioni aliangazia kuwa kutangaza NG-CDF kuwa halali ilhali hapo awali iliamuliwa kuwa kinyume cha katiba ni njia ya kupotosha na kukaidi katiba ya nchi.
If can only work well if we go back to our mongrel thing which we used to have.
Aidha, Kioni aliwatahadhari wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba, akisisitiza kwamba iwapo raia hawatakuwa makini, kuna hatari ya kuwa na katiba mpya itakayoruhusu rais kuhudumu kwa zaidi ya mihula miwili.
Try to amend the constitution to extend his term of office beyond the two term. So it's a trial. Sisi wa Kenya tukikubali hii ipite, tumempa uwezo wa kutumia wabunge kubadilisha katiba ili aweze kukaa katika mamlaka kwa muda mrefu kuliko ule ambao katiba imemruhusu kufikia pale.
Huku haya yakijiri, wakili wa mahakama ya juu na mkuu wa sheria wa zamani wa kaunti ya Machakos James Kadhili amesema kwamba ipo haja ya kuondolewa kwa wabunge kwenye usimamizi wa hazina hiyo na badala yake kuundwa kwa kamati huru inayojumuisha wananchi wa vitengo vyote katika maeneo bunge kusimamia hazina hiyo.
So my proposal would be take NG-CDF from members of National Assembly and create a group, even if you're calling it a constituency manager. This is a person who is supposed to be dispersing bursaries to needy students within the constituency.
Huku Wakenya wakiendelea kutoa hisia zao kuhusu sheria za marekebisho ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge, chama cha Jubilee kimezidi kulitafsiri suala hilo lote kama njama ya serikali kuu kupotosha katiba ya Kenya. James Baraka, Runinga ya KU.